Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na hii naweza nikaitem kama ni vita ya maneno. Kumbuka kwamba tunasogezeana vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii, na right now bwana, mtandao umeweza kuwaka sana. Kumbuka kwamba hawa ni watu ambao of course wamekuwa ni macelebrity wakubwa, naweza nikasema pia ni masuperstar ambao ni wakubwa sana, kutokana kwamba wanazidi kufuatiliwa kila siku kutokana na vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya katika industry, naweza nikasema kiujumla. Na hii bwana imezidi kuonekana kwamba inazidi kuleta impact kwao kwa kuzidi kuendelea kufuatiliwa na idadi kubwa ya watu. So kuna issue ambayo imeweza kutokea hapa katikati na imekuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu inamhusu moja kati ya celebrity mkubwa sana kutokea hapa 255, na kiwanda cha music kimekuwa kikimjua kwa kipindi cha muda mrefu sana, lakini pia superstar mwingine anatokea kipande pale cha South Africa, na huyo amekuwa ni bora sana wa muda wote, na especially amezidi kuwa na cloud kubwa ya watu au fan base kubwa ya watu hapa 255 kutokana na mahusiano yake ambayo yuko naye kama mzazi mwenza kwa moja kati ya superstar kutokea hapa 255, na huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, kwa sababu way back waliweza kufanikiwa kuweza kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini nje ya hapo wakaweza kufanikiwa pia kuweza kupata watoto wawili ambao si wengine bali ni Tiffah na Nillan. Moja kati ya naweza nikasema ni inspiration kubwa sana kwa Diamond Platnumz kuzidi kujikuta kwamba anaendelea kufind out maokoto kwa kiasi kikubwa sana kila siku ili kuweza kutekea familia yake kwa kiasi kikubwa sana. So ule uhusiano pia na Diamond Platnumz ndio ambao unazidi kumfanya pia superstar huyu Zari the Boss Lady kuendelea kupata cloud kubwa ya watu kuendelea kumfuatilia. Lakini kuna moja kati ya mzazi wa superstar kutokea hapa 255, na huyu si mwingine bali ni Zuchu na mzazi wake ambaye anaitwa Khadija Kopa, ambaye of course amebobea sana katika engo la mziki, naweza nikasema watu wa Arab, na amekuwa akitoa burudani hiyo for the years au kwa miaka mingi sana, na tumekuwa tukiona pia talent yake inazidi kukua kila siku, lakini pia anazidi kuacha ile legacy ambayo ni nzuri sana katika mziki wa taarab, lakini pia na katika mziki pia kwa ujumla. Kama unavyojua kwamba mziki wa taarabu umekuwa ukipendwa sana katika maeneo fulani hivi ya visiwani na vitu kaa hizo. So huyu bwana kama unavyojua mziki wa taarabu bwana umekuwa ni unabeba maudhui fulani vya kuweza kuchambana, kufikisha ujumbe na vitu kaa hivyo. Kuna kitu ambacho ameweza kukifanya kumfikishia ujumbe mzito mwanadada huyu ambaye naweza nikamtem kama ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz ambaye si mwingine bali ni Zari the Boss Lady, kutokana na kitu ambacho ameweza kukifanya kwa mtoto wake wa Khadija Kopa ambaye huyu si mwingine bali ni Zuchu. Kumbuka kwamba amekuwa wakipishana sana kati ya Zari the Boss Lady na Zuchu kwa kipindi cha muda mrefu, kutokana na kwamba wote wapo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, lakini inategemeana tu mmoja akiwa ni mzazi mwenza ambaye ni Zari the Boss Lady, lakini huku kwingine ni mpenzi wake wa Diamond Platnumz, nikimzungumzia Zuchu. So obvious ule ushindani ambao upo katikati hapa ndio ambao umekuwa ukileta mambo mengi sana. Kumbuka Zuchu bado hajaweza kufanikiwa kumpatia Diamond Platnumz mtoto, so obvious bwana Zari the Boss Lady amekuwa akitumia hii kama ndo fimba kuweza kumchapia Zuchu kwa kiasi kikubwa sana. So baada tu ya ugomvi wa Zari the Boss Lady kuweza kutokea na mpenzi wake ambaye anaitwa Shakib, ambaye of course ugomvi huo umekuwa ni mkubwa sana kufika hatua ya kuweza kila mmoja kuweza kumunfollow mwenzie katika mtandao wa Instagram, imedhihirisha dhahiri shairi kwamba hawa bwana hawajapatana na kuweza kusolve tena huu ugomvi, na ikionekana reason basi ni Diamond Platnumz ujio wake kuweza kufanya surprise pale nyumbani kwake kipande cha South Africa. So hiyo ikaleta mgogoro mkubwa sana, lakini ujumbe ule ambao aliweza kuzungumza Zari the Boss Lady kuweza kudeclare kwamba anampenda sana baba watoto wake ambaye alimtem kama baby daddy wake ambaye huyu ni Diamond Platnumz, kutokana na kwamba amekuwa akitake care familia yake kwa ukubwa sana, lakini pia anazidi kuexcel katika engo ya music. Tunaona fan base imekuwa ni kubwa, lakini pia international collabs amekuwa akizifanya zenye nguvu zaidi, kwa mfano ngoma yake na Jason Derulo ambayo hii ni Komasava Remix ambayo of course imeenda viral kwa kiasi kikubwa sana. Hivyo vyote vinazidi kumchanganya sana Zari the Boss Lady. Na kumbuka Zari the Boss Lady bwana, principle yake kubwa basi ni kuweza kudate na mtu ambaye amemzidi umri. So hata kwa Diamond Platnumz hii ni advantage, na especially bwana ni kwamba yuko kwenye ugomvi na mpenzi wake, kwa right now ni kama vile yuko single. So maneno kama hayo bwana akazidi kuonekana kama vile anataka kuanza kupasha makabichi na vitu kama hivyo, kitu ambacho of course kwa Zuchu kiliweza kumkata vibe kiasi kwamba cha kuweza kumshirikisha pia mama yake mzazi ambaye anaitwa Khadija Kopa. Na kama unavyojua Khadija Kopa, hizi ndo shughuli zake za kuweza kujikuta anafikisha ujumbe sehemu husika katika namna fulani ambayo inakuwa ni straight up. So akaamua kuweza kumwoshia moto mkali sana Zari the Boss Lady, na hii ndio ambayo imezidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana na kujikuta idadi kubwa ya watu inazidi kupay attention kwa hichi kitu ambacho kimeweza kuhappen hapa katikati. Kumbuka wote bwana ni majanti wakubwa.
Lakini pia amezidi kufuatiliwa kwa ukubwa sana na idadi kubwa ya watu. Ukianza kwa Zari the Boss Lady, yuko na fan base ambayo ni kubwa sana, ambao of course kutokea kipande cha South Africa, lakini pia Tanzania na sehemu zingine tofauti tofauti. Vivyo hivyo kwa mamake na Zuchu ambaye anaitwa Khadija Kopa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So imekuwa ni ngumu sana kwa Zuchu bwana kuweza kuvumilia hizi shit ambazo amekuwa akizungumza Zari the Boss Lady, au maneno ambayo amekuwa akizungumza Zari the Boss Lady ya kwamba hata akipata chance right now ya kuweza kurudiana na baba watoto wake ili aweze kulea watoto wake katika namna ambayo inakuwa ni closely kwa kiasi kikubwa sana, basi lazima arudiane, kwa sababu kumekuwa kuna ushindani mkubwa sana baina ya watoto wake na yeye kwa kiasi kikubwa sana kwa kuweza kumuulizia baba yao so many times. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz yuko kipande cha hapa 255, japokuwa rada zake right now zinasoma kipande cha Amsterdam ambako huko yuko na moja kati ya show yake anaenda kuiperform siku ya tarehe 30. So hiyo inazidi kuonyesha kwamba ni mtu ambaye yuko busy sana na harakati za music kuendelea kuliattack soko la nje, kitu ambacho of course kimezidi kuonyesha kwamba anakuwa busy sana hata akiwepo hapa 25 255 na sehemu zingine tofauti tofauti. So hii inazidi kuwafanya pia watoto wake wajikute kwamba kulink up na baba yao ni mpaka likizo, labda mpaka awe free na vitu kama hivyo. So wao wakiwa wanahitaji kutaka kukaa na baba yao kama ambavyo wamekuwa wakikaa na Shakibu ambaye ni mpenzi au husband wa Zari the Boss Lady, na hapo ndipo ambapo anajikuta Zari the Boss Lady anakuwa anatafuta mianya basi ya kuweza kuzungumza pia hata na Diamond Platnumz kuweza kufikisha maombi yake angalau aweze kukubaliwa, kwa sababu Diamond Platnumz dini yake inaruhusu kuweza kuoa hata wanawake wanne na vitu kama hizo, na kuamudu pia anaweza, kwa sababu net worth yake bwana, utajiri wake ni takriban dola za Kimarekani milioni 13 hivi, kitu ambacho of course kwa Tanzania tuna approximate kama ni mabilioni ya fedha ambayo yuko nayo. So hiyo ni kitu easy sana kwa upande wake. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa kwa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.